Katikati ya utawala wa Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, akaibuka kiungo kutoka pale nchini Croatia na kutoka katika klabu ya Real Madrid, Luka Modric kuweza kutoa tuzo ya Ballon d'Or, mchezaji bora wa dunia mnamo mwaka wa 2018. Ikumbukwe ya kwamba sio kitu rahisi kwa sababu Xavi Hernandez lakini pia Andres Iniesta waliweza kucheza soka kwa mafanikio makubwa kweli kweli, lakini hawakuwahi kutoa tuzo hiyo. Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya Luka Modric, kijana ambaye aliweza kuzaliwa katika milipuko ya mabomu na mirindimo ya risasi. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Luka Modric alizaliwa mnamo tarehe 9 Septemba ya mwaka wa 1985. Hivi sasa ana umri wa miaka 37. Alizaliwa pale Zadar, Croatia wakati wa vita kali kweli kweli, milipuko ya mabomu, risasi nyingi zilikuwa zikiweza kulia. Mama yake na Modric anafahamika kwa jina la Radojka Modric ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kiwanda cha nguo, na baba yake mzazi anafahamika kwa jina la Stipe Modric ambaye alikuwa ni fundi magari ya jeshi wakati wa vita. Modric wakati yupo mdogo alikuwa akipenda sana kuweza kusakata kandanda. Tena alikuwa akiweza kutoka nyumbani kwao na mpira akicheza kandanda pale nje. Baba yake aliweza kumuona mwanake ni mtu ambaye anapenda kweli kweli kusakata kandanda, hivyo basi akaamua kumpeleka katika klabu ya Hajduk Split ambapo ilikuwa ikipatikana pale mtaani kwao. Modric akaenda katika klabu hiyo kuweza kufanya mazoezi. Kutokana na mwili wake, Modric ulikuwa ni mwili ambao anaonekana kama yuko goigoi, lakini pia alikuwa na kimo kidogo kweli kweli, umbo dogo. Klabu hiyo ya Hajduk Split iliweza kumkataa Luka Modric, hivyo basi baba yake na Modric akaweza kuondoka naye na kurudi naye nyumbani. Kitendo hiko kiliweza kumkera sana Modric na kuamua kuweza kufanya mazoezi kwa bidii zote na kwa juhudi zote ili aje kuwa mchezaji bora kweli kweli kuwahi kutokea duniani. Modric aliendelea kufanya mazoezi kwa nguvu mpaka ilipofika mnamo mwaka wa 1996 alipofikisha umri wa miaka 11 alipata fursa kucheza katika klabu ya Zadar. Alicheza katika klabu ya Zadar mpaka mwaka 2000 akajiunga na klabu ya Dinamo Zagreb, ambapo klabu hiyo ya Dinamo waliweza kukubali kiwango chake kweli kweli kwa sababu aliweza kucheza soka kwa kiwango cha juu. Ilipofika mwaka wa 2003, Dinamo Zagreb wakaamua kuweza kumpandisha Luka Modric katika timu ya wakubwa. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 18. Kufikia mwaka wa 2008, Luka Modric tayari aliweza kusajiliwa na klabu ya Tottenham Hotspur ya pale nchini Uingereza ama England, na hapo safari yake ya kisoka ikawa imetakata kweli kweli na nyota yake ikawa imeng'ara na ndoto yake ya kuja kuwa mchezaji bora wa dunia ilianzia hapo mnamo mwaka 2008 mpaka mwaka 2012 alipoweza kusajiliwa na klabu ya Real Madrid ya pale nchini Uhispania, ambapo amecheza kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Ameweza kutoa ligi mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League mara 5, lakini pia mnamo mwaka wa 2018 aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora dunia Ballon d'Or mbele ya utawala wa Cristiano Ronaldo, lakini pia mbele ya utawala wa Lionel Messi, moja ya mchezaji bora kweli kweli kuwahi kutokea duniani. Modric akachomoza, na ni kwa sababu ya kombe la dunia la mwaka wa 2018 pale nchini Russia, kwa sababu timu yake ya Croatia iliweza kufika fainali na yeye ndiye aliweza kuwa mchezaji bora wa michuano ya kombe la dunia Luka Modric, na timu yake ya taifa ya Croatia ameweza kuiongoza kuweza kushika mshindi wa tatu mnamo mwaka wa 2022 katika michuano ya kombe la dunia pale nchini Qatar. Je, kwa mtazamo wako kati ya Andres Iniesta, Xavi Hernandez lakini pia Luka Modric, unadhani ni nani ni mkali kweli kweli? Niandikie hapo sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.